Ni Habari Kwanza.
Pale panapokutana watu wengi, wengine sio watu wazuri, si ndio jamani? Watu wametoka Tanga, watu wametoka Shinyanga, watu wametoka Yanzutwa, watu wametoka maeneo mbalimbali wamekuja hapa. Na ndugu zangu wajukuu zangu kule Singida wako hapa pia, si ndio? Wale wa Singida wanajiita kina Marwa, si ndio? Wako hapa. Kwa tunasema sasa, palipo na mkusanyiko wa watu kuna nini? Kuna uhalifu. Sasa tunataka tuelimishane. Hii ni shughuli ya uzalishaji na shughuli ya biashara, na serikali imetia macho yake yote hapa, na si jeshi la polisi tumeweka macho yetu yote hapa. Tunawaomba wale ambao wanadhani kwamba wamekuja kufanya uhalifu hapa waache mara moja. Ninawaomba wale wote ambao wanadhani wamekuja kufanya uhalifu hapa waache nini? Yameshajitokeza makosa madogo madogo. Tumeshapata taarifa uvutaji wa bangi upo, kuna watu wanauza bangi wapo, na tumeshafanya intelligence ya kwetu, tutakuja kufanya kazi siku na saa ambayo hamtojua. Kwa tunawaomba mnapokuwa mnaishi kwenye jamii hii ya Igomaa, tuishi kwa kupendana, kufuata sheria, kufuata taratibu. Kuna uongozi wa mgodi na uongozi upo vizuri, si ndio? Tuwape ushirikiano. Kama kuna jambo halijakaa sawa sawa, mkae mliongee, viongozi wenu walitatue bila kuleta nini shida yoyote wala vurugu zozote, si ndio jamani? Kwa jinsi nilivyowaona na jinsi wawakilishi wa polisi walivyokuja, nimepata taarifa kwamba mnafanya vizuri, si ndio? Hatujapata matukio ya nini ya uhalifu. Ni jukumu la kwetu sisi wote wanajamii hapa kulinda, kuhakikisha sisi tunalinda mali zetu wenyewe. Kuna kitu kinaitwa ulinzi shirikishi, ulinzi jirani. Ulinzi jirani ni kuhakikisha we mwenyewe na jirani yako na rafiki yako mnaamka, mnahakikisha eneo letu ni nini? Ni salama. Lazima tuhakikishe kwamba eneo letu ni salama kwa kuweka ulinzi jirani. Ulinzi jirani ni wewe mwenyewe mwananchi, lakini kushirikiana na nini? Jeshi la polisi.
Hii ni Habari Kwanza.